Karibuni kwenye kikao chetu cha kwanza, na kikao hichi ni kuhusu lile koti. Mzee Kokoto alishafariki tayari, kwa hivyo fanyeni vyovyote tupate ile koti tulione hapa, kwa sababu lile koti, tukipata ile koti hatutafariki tena, maisha yetu yatakuwa juu. Unasikia? Na majini yote ya bahari yote kabisa tutakuwa tunamiliki sisi. Na mimi hapa ndo mkubwa wenu, nataka mniheshimu sana. Mzee Kokoto alikuwa anatutesa sana kwa sababu ile koti liko na nguvu nyingi sana. Kwa hivyo na kila mmoja hapa nitampatia majukumu yake ya kufanya na kutesa watu kule nje. Mnasikia?
Koti la baba. Ah, ah, koti la baba.
Babe.
Yeah.
Sawa, wacha mimi niende zangu, naona timu imesonga.
Anyway ni sawa, but unajua nilikuwa nimekumiss sana sana, najisikia furaha sana venye ambavyo umetokezea nini. I feel better.
Nilikuwa nimekumiss pia.
Okay. Sawa sawa babe wangu bwana.
Yeah. Alafu sasa ile issue yenu ya urithi ilikuwa imefikia wapi?
Yeah, hata mimi pia hilo swala basi hadi lina ring sana katika akili yangu, umeona? Kiukweli nilimfuata sister na bro pia nikaongea nao, lakini kila mmoja ni kama hata alitilii shughuli hili swala. Koti lenyewe ndo hilo hapa. Sasa ile tena koti la kunini la kuwa mimi niachiwe urithi kweli.
Na ushajaribu kuongea na wakili labda?
Wakili nilimuuliza pale pale kwenye kile kikao kama nilivyokueleza ile day, lakini sasa yani hata mimi sijui anafikiria sijui ni mwandame, lakini tatizo sasa simjui kwao. Umeona?
Kwani alomleta nani?
Ni baba mdogo ndo alimleta.
Sasa si uweza mfuata babako mdogo akuoneshe mali yuko, uongee naye.
Correct, that a good idea. Itabidi nifanye hivyo. Itabidi nifanye hivyo. Kama mida kama kesho itabidi sisi tujipange afu tuende zetu sote. Si itakuwa vizuri ama?
Sawa, mimi niko tayari kwa lolote lile.
Sawa, kwa sababu wenyewe mtu basi upo koti peke yake kweli. Hiyo kweli ina make sense kweli.
Na si haki. Si haki. Kwa sasa hivi venye maisha ni magumu eti koti. Kwa nini mwingine asingepewa hilo koti? Upewe wewe kivipi?
Mimi naona hapa kuna mchezo ambao unaendelea, ni kiukweli kabisa. Hapa lazima kuwe kuna mchezo ambao unaendelea, lakini utajua tu, au sio vipi?
Ni hivyo. Lazima ufanye chochote vile.
Nini shida? Ni nini unanikujia?
Mr. Alex, japo limekuja dharura sana, niko na wazo
Wazo gani? Wazo gani baba?
kama ulivyotangulia mkubwa jana aliposema, koti lile tukilimiliki sisi, majini yote huko baharini yatakuwa kwetu sisi.
Ni hivyo kabisa, wala hakuna.
Sasa niko na wazo, mbona lile koti Mr.
Wazo gani baba?
Alex tusilimiliki sisi wawili likawa letu?
Mawazo kama yangu, yaani wewe ni kama unacheza na akili zangu vile, ujue unacheza na akili zangu, yaani uko sawa sawa. Sasa nisikilize, tufanye kama venye tumeagana hapa, vinginevyo ukianza kunisaliti nakwambia, ukianza kunisaliti utaniona mimi vurugu, mimi ni mbaya ujue. Unanisikia? Unanisikia? Tawile baba, tawile.
Tawile.
Morris, asubuhi umekuja kwangu ukalalamika sana, lakini sikuweza kukujibu.
Naam.
Lakini nataka umueleze wakili yale ambayo umeniambia kule nyumbani.
Sawa sawa. Wakili, mi bila kupoteza wakati, toka ile siku umekuja pale nyumbani ukakuja ukaeleza kila kitu na ukatukabidhi vile vitu, ulifanya jambo la heri sana, japo tu mimi bado still na dukuduku. Sijaona kama iko ina uhaki venye ambapo mimi nilipata chenye ambacho uliniambia mzee wangu hicho ndicho alichoniachia.
Kwanza kabisa nataka kuambia kitu. Unaona marehemu baba yako kitambo mpaka aseme hiki ni cha huyu, hiki atachukua huyu na hiki uchukue wewe, si ndio? Alikuwa na maana yake kuambia hivyo. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna matatizo babako kufanya hivyo, na nataka nikutoe wasiwasi kwamba unaona vile vitu ambavyo vilikuwa kwa zile documents, basi ni vitu kamili kabisa ambavyo marehemu baba yako aliniachia, na venye nilifanya usawa kabisa wewe kupata kile kitu ambacho baba yako alikuachia.
Samahani wakili, wajua pia huu ni mchumba wangu na si vizuri pia kwa huo urithi wote venye wenzake wamepata, yeye amepata hilo koti peke yake. Mjaribu hata kumwangalia pia, wajua akiteseka yeye pia anateseka na akifaidika yeye pia anafaidika. Sasa hata kivyovyote vile, hata kama ni kitu kidogo, koti sawa, hajakataa, lakini pia si ndio mjomba? Ana haki pia.
Bwana, kazi nilokupatia umefika wapi?
Mkuu, kazi iko sawa sawa mkuu.
Yes. Kazi iko sawa, koti sijalipata.
Kazi iko sawa sawa, manake koti nilimkabidhi yule mtoto mdogo. Sikumpatia yule mkubwa kwa sababu niliona atatusumbua, so nikampatia yule mtoto mdogo mkuu.
Na hatumuoni baba yake mdogo na ule malikia yuko wapi?
Mkuu, baba yao mdogo mimi sijui, lakini Malkia ni mgonjwa mkuu.
Yes. Sawa sawa kabisa, lakini kikao kijacho tuwapate, alafu wewe tutakupatia kazi usiku wa leo.
Sawa mkuu.
Mmesikia? Mfanye kazi kwa bidii. Mmesikia? Sawa sawa.
Sawa mkuu.
Twendeni twendeni.
Koti la baba. Ah, ah, koti la baba. Koti la baba.
Koti la baba.